Kuna watu wameipokea kama ni soft soft hivi, yani kama mbona walitakiwa wajikaze wamalize mchezo.
Ah.
Wakati mwingine unakutana na michezo ya aina hii, pengine hii ni pre-season ambayo inakuandaa kwenda kukutana na wapinzani wa aina hiyo, namna ambavyo utakabiliana na ile hali bila kuvunja mchezo.
Yeah.
Wewe ulipokeaje Ambangile? Kwa sababu hatukuwepo huko.
Upande mwingine ninamuelewa Ibwe kwa mfano.
Yeah.
Unatamani uanze msimu ukiwa na wachezaji wako wote wako salama.
Ndio.
Lakini ili kujiandaa kwa ajili ya msimu manake ni lazima upate tuaseme ile game state yenyewe, yani upate ile mechi ambayo inaendana na jinsi mashindano yatakavyokuwa msimu utakavyoanza. Kwa hiyo yani muda mwingine kuumia kwa mchezaji anaweza akaumia yani hata mazoezini, tukaruka juu kwenda kupiga kichwa katua vibaya. Kwa hiyo katika kila mechi yani ni kama kocha yani anakuwa anasali tu kila mchezaji atoke akiwa mzima.
Sawa. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana hata angecheza hivyo anavyotaka labda kisoft soft, na bado tu inatokea labda mmepigana bambi hivi ba umeshtua mguu. Kwa kuumia aisee ni haichagui, either ulicheza soft au umecheza tough. Ila tu tunasema zile excessive. Yani unajua kuna mtu anamfikia mwenzake afu unaona bro, hii ulikuwa unataka kweli kuupata mpira ama ulikuwa unataka uniumize? Yani kuna ile mtu ambaye unasema tough, umeenda yani umegonga mtu shoulder to shoulder, ama kama ni beki kuna mshambuliaji alikuwa anapokea mpira umeenda yani kwenye mgongo ile ba umegonga yani bega yako umtoe njiani. Hiyo tunasema ni normal, lakini uone labda mtu anaruka hivi, kwanza mwili umeshatoka kwenye nyasi karuka alafu two footed kaiachie sa ile tunasema sasa that's too much. Yani ile unataka unaweza yani ile unaupata mpira lakini pia na weight yako inatua kwenye miguu ya mtu unamuumiza kweli. Kwa sijajua kwa sababu game yenyewe sijaiona, sijajua aina zenyewe za rafu zilizokuwa. Kama mtu kweli alikuwa anashangaa ni mtu mpira ushaondoka afu mtu kapita pa, that's too much yani, especially kwenye pre-season. Kwa kuna ile kuwa tough and then kuna kuwa rough zaidi, ni vitu viwili tofauti.
Kwa anachokielezea Ibwe kwa ufupi ni kwamba ustaarabu wa mchezo wenyewe ulikosekana. Yaani kuna ule ya hali ya kawaida, rafu ya bahati mbaya, rafu ya kimchezo, lakini vikishaanza kutembea viwiko, mabuti uwanjani, kwenye benchi la ufundi ngumi zinatembea, alafu refa tu kamute, hana habari, anaona nyie kuleni hayo mabuti, alafu mi sitoi, siponyizi kipenga wala nini.
Yeah, hiyo sio sawa.
Manake hapo ni ustaarabu wa mchezo wenyewe haupo tena.
Haupo.
Kwa hiyo na mechi yenyewe haina maana yoyote zaidi ya kujiandaa, mnavunja tu alafu mnaangalia mambo mengine, lakini ukweli kiuhalisia kabisa mpira ulikuwa haupo tena, kwa maneno ambayo alikuwa anaongea Ibwe.
Yeah.
Sports Arena.